Tazama ufalume wa Mungu karibu, sasa umejiandaje? Dunia inakuita, Roho anakuita, rejeni kwenye msingi. Jamani, sikia sauti ya mutu jamani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Giza kubwa limefunika dunia nzima, asubuhi imekaribia, vaeni nuru, aibu kubwa itawapata wote watembeao gizani.
Tutaweza kuangalia katika ujumbe wa malaika watatu. Somo letu linatuambia ujumbe wa malaika wangapi? Ujumbe wa malaika watatu. Mungu ametenga ujumbe wa malaika watatu ili uweze kuwa sehemu kwa wakazi wa ulimwengu. Ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, pamoja na ujumbe wa malaika wa tatu. Ule ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili ni tangazo kwa wakazi wa ulimwengu. Ni nini? Ni tangazo kwa wakazi wa ulimwengu pamoja na ujumbe malaika wa kwanza na malaika wa pili. Unaposoma maandiko yanakuonesha kwamba walikuwa wanalenga kitu kimoja kwa kuwatangazia wana walimwengu na kuweza kujiandaa kwa ajili ya hukumu iliyokuwa mbele yao. Nitasoma kitabu cha Ufunuo, sura yake ni ya 14 na mstari wake ni wa 6. Maandiko yanatuonesha kwamba anasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Ni injili ya mwaka gani? Wanasema ni injili ya milele ambayo ilihubiriwa. Ile injili ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, akasema kwamba tena habari njema hii ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni pote kuwa ushuhuda kwa mataifa, ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo Mungu ameandaa injili ambayo inahubiriwa kwa mataifa yote, wanasema kabila, lugha na nini na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imefanyaje? Imefika. Msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Huyu malaika anaonesha kwamba watu wanapaswa kujiandaa. Wamesema mambo mangapi? Mcheni Mungu, ya pili na kumtukuza, ya tatu na kumsujudia yeye. Huyu malaika wa kwanza akasema hivi, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imekuja. Msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kisha malaika mwingine, malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio umewanywesha mataifa yote kwa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Watu wengi wanafikiri kwamba itafika wakati wamuone malaika akiruka wapi?
Angani kabisa.
Akiruka angani. Si ndio watu wa Mungu? Watu wengi wanafikiri kwamba kuna wakati tutaona malaika akiruka wapi? Angani, akitangaza sauti hiyo kubwa. Lakini hilo neno sivyo lilivyo, bali katika kitabu cha Pambano Kuu neno linatuambia kwamba ujumbe wa huu wa malaika watatu, hawa malaika wanasema hivi, 200 ya Kiswahili Pambano Kuu ni sura ile ya 17, wanatuambia kwamba ni 264. Wanatuambia ujumbe wa malaika watatu namna unavyoendeshwa. Wamesema maneno yafuatayo. Kwa Kiingereza ni 312 na 313. Wanasema ujumbe huu umetangazwa kuwa sehemu ya injili ya milele. Ule ujumbe umetangazwa kuwa ni sehemu ya injili ya nini? Ya milele. Kazi ya kuhubiri injili haijawahi kukabidhiwa kwa malaika. Kazi ya kuhubiri injili haijawahi kukabidhiwa kwa nani?
Haijawahi kukabidhiwa kwa
Bali imekabidhiwa kwa wanadamu. Malaika watakatifu wametumiwa kwa ajili ya kuelekeza kazi hii na wanasimamia maendeleo makuu ya wokovu wa wanadamu, lakini utangazaji halisi wa injili unafanywa na watumishi wa Kristo duniani. Mumeelewa? Malaika wao wanahusika na nini?
Kusimamia kazi.
Hawa malaika wao hawajaonekana. Tunavyofikiri kwamba wao ndio wanakuwa kama wako kwa contract. Mnapoona barabara zinazotengenezwa, hizi barabara zote za lami zimetengenezwa na nani? Nani
Na mwenye amepewa hiyo contract.
Contract. Lakini unavyoona nasema hii barabara imetengenezwa na Chinese. Hizi barabara zile ambazo mnaziona za kisasa wanasema Mchinese ndiye amefanya nini? Lakini ukipita mara kwa mara, unapopita pale kwa barabara wanapojenga, utakuta wale ambao wako kwa mifereji wanachimba mitaro ni wanani? Ni Wakenya wa Afrika. Ndio wanataibika. Lakini yule Mchinese yeye utamuona akifanyaje?
Akipita pita
Akipita tu anaenda, ako na kamera, tena ile kamera inasimamiwa na mwananchi Mwafrika. Lakini yeye
Inabebwa na wananchi.
inabebwa na wananchi. Hata mvua ikinyesha yeye hayuko, anaenda anapumzika, lakini wananchi ndio wanafanya kazi. Wakati kazi inapomalizika, yule Chinese ndio, yule Mchina ndiye anafanya nini?
wamejenga
Ndiye amejenga, ndiye anawakilisha kwa serikali, anawaambia kwamba kazi ambayo mmenipa nimefanyaje. Lakini utendaji haswa umekuwa wa nani?
wa Kenya
Wa Afrika. Katika nchi za Afrika, ukienda Tanzania, ukienda Rwanda, ukienda wapi, madereva wa magari, kila kitu, wale wa kumwaga mchanga, wa kuvunja mawe ni wananchi. Wale wageni ndio wanafanyaje? Ndio wanasimamia. Ndio maana wanasema kwamba hiyo kazi ya kueneza injili ulimwenguni, malaika wamesema kwamba wao wanasimamia kwa kuelekeza tu, ndio wana uzoefu wa kazi. Pili, wamesema kwamba wao wanasimamia maendeleo ya wokovu wa nani?
binadamu.
Wa mwanadamu. Lakini yule ambaye ataweka kimatendo, wamesema ni wanadamu. Malaika wa kwanza ambaye wanasema malaika wa kwanza alimuona akiruka katikati ya nini? Ya mbingu. Si tunaweza tukajiuliza kwa nini waliruka katikati ya wapi? Ya mbingu. Jibu ni kwamba maandiko yanaonyesha wale wanaoruka katikati ya mbingu ni kwa sababu wao si hawako ulimwengu, ni kwamba wao si wa wapi? Si wa ulimwengu, wako ulimwenguni, lakini tena hawako wapi? Hawajafika mbinguni, wako katika hali ya wapi? Katikati. Wanaruka. Wao hawako ulimwenguni, wako ulimwenguni lakini si wa wapi? Si wa ulimwengu, tena hawako mbinguni kwa sababu hatujafika. Ndio maana wanasema kwamba wakatangaza sauti kuu sana akisema kwamba mcheni Mungu na kufanyaje? Na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imekuja.
Malaika wa kwanza, malaika wa pili, wote walikuwa ni kama wana kauli moja inayoitwa matangazo. Halafu malaika wa tatu yeye ni onyo. Ujumbe wa malaika, yule malaika wa tatu yeye ni onyo kwa walimwengu, akisema kwamba mtu awaye yote atakayefanya nini? Atakayeabudu mnyama na sanamu yake na kupokea alama yake katika kipaji cha uso na katika mkono, wala katika mkono wake, anasema huyo yeye atakunywa katika mvinyo wa nini? Wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Kwa hiyo yeye baada ya kuwa watu wamepata ujumbe wa malaika wa kwanza, halafu akapewa na ujumbe wa malaika wa pili, anakuja kuwaambia ole kubwa kwa wale ambayo watakataa kumsujudu Mungu. Wale ambayo watakataa kumsujudia nani? Sasa mnaona kwamba malaika wa kwanza amesema kwamba msujudieni nani? Msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi. Malaika wa tatu yeye anasema kwamba mtu akisujudia mnyama. Tunaona kwamba inaonekana kwamba wameonekana wafalme wawili. Huyu wa kwanza anawaita watu akiwaelekeza kumsujudia nani? Lakini kuna nguvu nyingine ambayo inapeleka watu kwa kumsujudia mnyama. Ndio maana malaika anasema kwamba mtu yeyote atakayemsujudia mnyama na sanamu yake atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Sasa tunaweza tukajiuliza kwamba na kumucha Mungu inamaanisha nini? Ni nini malaika huyu ambaye anawaambia watu wamuche Mungu, kumucha Mungu kuna maanisha nini? Kitabu kinasema katika kitabu cha Mhubiri sura yake ni ya 12 na mstari wa 13, maandiko yanasema hivi: kumucha Mungu kuna maanisha, maandiko yanasema mambo yafuatayo. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa. Mcheni Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa hiyo mtu anapaswa kuishi kwa kuzishika amri za nani? Za Mungu. Malaika wa kwanza anarudisha watu tena kwa kuzishika amri za Mungu, kwa sababu ilikuwa imepita miaka mingi sana watu wakiwa kama hawana amri, watu wanaishi bila amri. Wakati Ukatoliki ulipoanza na kutangaza kwamba amri za Mungu haziko, watu wakajua kwamba kumbe hakuna amri. Lakini malaika wa kwanza anasema kumucha Mungu nawe uzishike nini? Amri. Ya pili inasema katika kitabu cha Methali sura yake ni ya 8. Sura yake ni ya 8 mstari wa 13. Maana ya kumucha Mungu. Maana ya kufanyaje? Kumucha Mungu, anasema kwamba kumucha Bwana ni kuchukia uovu. Kumucha Bwana ni kufanyaje? Mcheni Bwana, mcheni Mungu na kufanyaje? Lakini tunaangalia, tumeona kwamba kumucha Mungu wamesema na kuzishika amri. Ya pili wanasema kwamba ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Mmesikia mambo mangapi? Wamesema kumucha Bwana ni kuchukia uovu. Mtu yeyote ambaye anataka kujiandaa kusimama wakati wa hukumu na kujua kwamba mambo yake yataingizwa hukumuni, lazima awe na kicho mbele za Bwana. Ndiposa Sulemani anasema kwamba kumucha Bwana ni kuchukia uovu. Kumucha Bwana maana yake ni kuchukia nini? Uovu. Ya pili ni kuchukia kiburi. Ya tatu ni kuchukia majivuno pamoja na njia mbaya yote. Kwa Kwa hiyo wanadamu wanaitwa tena waache yani wajifunze kumcha Bwana, kuchukia maovu, kuchukia kiburi, pamoja na nini? Na majivuno.
Wazazi watulize watoto wao.
Wanasumbua.
Wajifunze kumcha Bwana. Ya pili anasema kwamba pamoja na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Wanadamu wanapokuwa na maneno mabaya, Yesu alisema kwa ajili ya haya maneno, akasema kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 12, katika hili neno la kumcha Bwana anasema sura ya 12 mstari wake 36 anasema hivi: basi nawaambia kila neno alisemalo, kila neno lisilo maana watakalo linena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Wanadamu wanapaswa kuangalia maneno na kiburi na majivuno. Mnaona ujumbe malaika wa kwanza ni kwamba Injili inatangazia watu wa Mungu kujilinda kiburi, majivuno na kinywa cha nini? Cha ukaidi. Kwa maana wanadamu waelewe kwamba wakati wa hukumu ni kitu gani ambacho kitawapeleka wanadamu katika hukumu. Wamesema ni maneno na maneno yasiyofaa. Maneno yasiyofaa ambayo watu wanafanya mizaha. Unaona watu wanaongea, wanaume wanaongea, wamama wanaongea, lakini yale maneno ni maneno ya upuuzi tu, maneno ambayo hayafai. Ndio maana nasema watu wanapaswa kuelewa kwamba katika kuishi kwetu, kitu ambacho tunachofanya katika maisha yote, ujue kwamba maneno yako yatakupeleka wapi? Hukumuni. Kwa hiyo watu wanaitwa, anawaambia kwamba mcheni Mungu, yani ni kuogopa, ni kumuogopa Mungu, unajiepusha kila kitu kinachoitwa kibaya. Ndivyo maandiko anasema. Anasema ili neno ambalo wanasema katika hiki kitabu, amesema kwamba hapa katika hiki kitabu cha Mithali hii sura ya 8 kwamba wanadamu wanapaswa kujiuliza kwamba sasa mtu atamcha Mungu namna gani? Mahali ambapo unafanyia kazi, kweli unamcha Bwana? Unajua kwamba Mungu anastahili kicho, na ukimcha Bwana utafanyaje? Tumeona kwamba ni kuzishika nini? Amri zake. Kwa maana ndiyo inayompasa mtu, na hiyo ndiyo itawapeleka wanadamu katika hukumu. Ya pili anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Ni kuchukia kila aina ya uovu. Kama haujachukia uovu, bado ungali hapa ulimwenguni, ujue kwamba Mungu, kichwa cha Bwana, yani utisho wa Bwana utakuwa juu ya nani? Juu yako. Ya pili akaonesha kwamba katika uovu kuna kiburi na majivuno na njia mbovu. Kwa hiyo yule ambaye anataka kuwa safi na kamili machoni pa Bwana anatakiwa kuangalia kwamba, lakini sijui kwamba kuna mtu ambaye anaweza kujitambua kwamba anakuwa na kiburi. Si ni kawaida tu. Unaweza jua aje? Dhamiri nayo itafanyaje? Lakini si kuna wale ambao hawana dhamiri tu, dhamiri yao ni kama imekufa, ni kiburi tu. Ni kiburi tu.
Ni kweli ni vigumu.
Ni vigumu kujitambua, bali wengine ndio wanakutambua, wanajua huyu mtu anakuwa na kiburi.
Na majivuno. Kuna watu ambayo huwa akienda kwa gari na hajanunua gari. Unaona, mimi napendaga, mimi sipendaga, napendaga kwa dirisha au napendaga kukaa mbele. Mimi napendaga kwa nini? Kwa dirisha. Na haujanunua gari, lakini unaona katika maisha yako yote mpaka wakuandalie pale unapofanya nini?
Unapolala,
Mahali unapopenda, kama ni kulala, kama ni kukaa, kama ni kufanya kila kitu, unaona kumbe. Ndio maana malaika anasema kumcha Bwana ni kuachana na njia mbovu pamoja na kiburi na nini na majivuno pamoja na kinywa cha nini cha ukaidi. Kwa sababu hayo malaika akaeleza. Halafu sasa kwa kumcha Bwana ndipo anasema kwamba mcheni Mungu na kumtukuza. Nini maana ya kumtukuza Bwana?
kumpea sifa.
Tumeona ya kwanza ni kwamba katika ujumbe yule malaika anawaita wanaume na wanawake wote wajiepushe kila kitu ambacho ni cha aina mbovu, wazishike amri za nani? Za Bwana, wakubali yule aliye na kiburi. Wanaposema kiburi ni kujiweka juu, kujiweka juu, alafu wananyenyekea. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Pambano Kuu kinasema Mungu atawaelekea wanyenyekevu, wale ambayo wameshuka mpaka wamekubali kuwa kama watoto wadogo, ndio watakuwa na sehemu ya kutangaza ujumbe wa malaika wangapi? Ujumbe wa malaika watatu. Kumucha Bwana. Labda kwa sababu ya muda, maandiko yanatuonesha kwamba tumeona kwamba kumcha Bwana ni kuzishika amri zake na kujilinda kila aina yoyote mbaya. Sasa kumtukuza, mcheni Mungu na kufanyaje? Na kumtukuza. Namna gani watu wanapaswa kumtukuza Mungu?
Unapomcha Mungu, na ambako tumesikia ni kuzishika amri zake.
Ndio.
Sasa unapoishi katika maisha ambayo yanaambatana na mtu ambaye ameshika amri za Mungu, au maisha ya utauwa yanamcha, au maisha unayoishi, tabia yako, muonekano wako unamtukuza Mungu.
Ndio. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro wanasema kwamba ni sura ya pili, katika kipengele wanachosema kumtukuza nani? Kumtukuza Mungu. Maandiko yanasema muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 12. Maandiko yanasema muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mema mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Amina. Wanatuambiaje?
Tuwe na matendo mema, matendo yao kuonyesha
Watakapayatazama matendo yenu mema, watamtukuza Mungu siku yao ya kujiliwa.
Wanasema kwamba
kupitia matendo yetu.
watu wa Mungu wanatakiwa kuwa na matendo kwa aina ngapi? Aina mbili. Ya kwanza ni wakati mtu ambaye amezaliwa akawa amekuwa kwa tabia mbaya, si ndio? Sasa alikuwa ni mpiganaji, alikuwa ni mgomvi, kila mahali alikuwa na tabia mbaya, mtu wa kutukana watu, lakini anapoongoka anakuwa na mwenendo mzuri, anakuwa na tabia nzuri katika familia, mahali popote anapofanyia kazi, ingawa wale wengine hawakuongoka, wanamtukuza Mungu.
Mtu wa matukano,
Wanasema kweli Mungu ni wa aina gani? Mungu ni mwema ambaye amemuokoa fulani. Anasema pombe zilikuwa zimempeleka, hata ulikuwa usingekutana naye bila kukuchapa, si ndio? Nyumbani kwako pale unapoishi, kama ni kijana unapoishi hapa nyumbani, Baada ya kupokea Injili ya kujua kwamba unatakiwa kumpa Mungu, kutoa sifa kwa Mungu pale unapofanyia nyumbani, hata wazazi wako kama hawafanyeje, kama hawajaongoka wala hawataki Injili yako, lakini wakiona mwenendo wako umekuwa mzuri, wao watamshukuru Mungu. Watamtukuza nani? Watamtukuza Mungu. Watamtukuza Mungu. Mcheni Mungu na kumtukuza. Wanasema wayaonapo matendo yenu mema mazuri unavyoenda. Unajua kuna watu ambayo wanaona kuna mtu aliyepokea Injili naye alipokuwa anaangalia picha yake, mnaona anapoangalia picha yake ya jana, halafu anaangalia na ya leo ya Ukristo, naye mwenyewe anashangaa. Naye mwenyewe anashangaa. Unaona? Ile ya jana alikuwa unaona anapaka nini? Anaanzia hapa.
Anapaka rangi.
Unajua kuna watu ambao unaona unafika na huyu ataokoka. Na huyu ataokoka kweli. Kumbe naye atafanyaje?
Ataokoka.
Ataokoka. Yule akiokoka watu watamtukuza nani? Anapaka rangi kuanzia hapa, anapaka hapa, ametoboa pua, anapaka hapa. Sasa hata anapofika wakati ya kuvaa ni kama anatembea uchi. Hana shida, anajisikia iko wazi. Hata watu wote mkutane unampisha kabisa. Lakini wanasema kwamba anapookoka ile mwendo wake, namna wanaona namna amebadilika. Unaona kwamba kuna watu ambao huwa unaona wamebadilika, kama mtu amefuga ndevu zimefika hapa na nywele zimekuwa nyingi, anaponyolewa huwa unaona kuna mabadiliko kwa sura yake, au sio? Na watu wanashangaa ni kitu gani ambacho kimeweza kumbadilisha huyu. Ni kitu gani ambacho kimeweza kumbadilisha huyu mwanaume? Ni kitu gani ambacho kimembadilisha huyu mwanamke? Wakati mwanamke alikuwa ni mwanamke ambaye anakuwa na wanaume wengi, wakati mwanaume na wanawake kila siku anabadilisha wanawake, lakini wakati atakuwa na msimamo mzuri kwa kuogopa nani? Mungu, halafu matendo yake yanakuwa mazuri, inafanya watu wote wamtukuze Mungu. Ya pili, wale ambayo baada ya kupokea, wale ambayo wanapokea wamemkubali Yesu na wanataka sifa iweze kuwa pamoja nao. Katika kitabu hiki kinaitwa kitabu kinaitwa Huduma ya Kikristo. Maandiko yanasema hivi: wale ambaye wamekwisha kumpokea Yesu, wale ambayo wanataka tabia zao ziweze kuwa za kumsaidia na kuweza kudhihirisha Kristo katika maisha yao. Maandiko yanasema hivi, ni ukurasa wa 86, ya Kizungu ni 88, paragrafu ya kwanza. Panasema kwamba yule ambaye amekwisha kupokea ili jina la Bwana liweze kutukuzwa, panasema kwamba kila mmoja alipaswa kuonyesha imani hai katika familia yake na majirani zake. Ataonesha imani ya aina gani? Wataonesha imani hai ile ambayo ilimuokoa. Ikianzia wapi? Wanasema kwamba ataanzia nyumbani kwake, halafu ataonyesha imani hai katika majirani zake. Ya pili, kwa kuonyesha wema kwa watu maskini. Ya tatu, akiwahurumia wenye shida. Ya nne, akifanya kazi ya umishonari. Ya tano, na kutoa msaada wa mali zake kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kiingereza ni 188, paragrafu ya kwanza, kwamba wanaonesha kwamba yule ambaye anamtukuza Mungu ataonesha imani iliyo hai na imani iliyo kamili katika familia yake mule anamoishi. Pia ataweza kuwa na imani iliyo ambayo wanasema katika majirani, si ndio? Yule malaika wa kwanza wanasema atafanya kazi kwa mioyo ya watu, wanaume na wanawake, halafu katika kule kutenda ndipo wanatuambia kwamba, nitarudi katika yale mambo, wanasema anapaswa kuonyesha imani hai katika familia yake na majirani zake. Katika familia na wapi?
Majirani.
Na majirani. Halafu sasa wanasema na kuonyesha wema kwa watu maskini, akiwahurumia wenye shida, akifanya kazi ya umishonari au akifanya kazi ya uinjilisti, na kwa kutoa msaada wa mali zake kwa ajili ya kazi ya Mungu. Huyu mtu ndio anakuwa wanasema kwamba anafikia hatua ya kumtukuza nani? Ya kumtukuza Mungu. Kati ya pili ambayo wanatuonesha kwamba wakati kanisa wale watu wanadamu wanatakiwa utukufu uwe wa Mungu. Kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 5, mstari wake ni wa 15 na 16. Maandiko yanatuonesha kwamba Mungu amesema maneno yafuatayo. Anasema hivi: wala watu hawawashi taa na kuiwekea chini ya pishi, bali juu ya kiwango, nayo yawaangazia wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo, msikie hapa, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wote, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Wakiyaona nini?
Tendo yenu.
Ehe. Kwa hiyo ili Mungu atukuzwe, kuna jambo ambalo wanasema kwamba kwa maana jina la Bwana imeandikwa katika kitabu cha Warumi kwamba jina la Bwana latukanwa kwa mataifa kwa nani? Ehe, kwa ajili yetu. Wakati wa Kristo tabia zao hazipatani. Wakati wa Kristo tabia zao hazipatane na ukweli wanayoutangaza. Ni kitu gani kinatukanwa hapo? Ni jina la nani? La Mungu. Ndio maana malaika wa kwanza anawaita watu wote kwamba wafanyeje? Wamuche Mungu na wafanyeje? Wamtukuze. Sasa Yesu akasema kwamba wakati watakapoyaona matendo yenu mema, wakati watakapoyaona matendo yenu mema, wapate kumtukuza nani? Kumtukuza Mungu. Hiki kipengele kinatuonesha kwamba kumbe ni sisi ambayo tunastahili kumtukuza Mungu kupitia matendo yetu, kupitia tabia zetu, namna tunavyodhihirisha bidii tunayofanya katika kazi ya nani? Ya Mungu. Na kitabu cha Warumi, Wakorintho wa pili, katika kumtukuza Mungu ni kwamba Wakristo wakidhihirisha matendo mema. Ngoja nilisome alafu nisome katika kitabu cha kile kitabu kinachoitwa Huduma ya Kikristo. Sura yake ni ya 9 na mstari wake ni wa 12. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki waliopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa faida kwa shukurani nyingi apewayo Mungu. Inafanya Mungu apewe shukurani. Wakati wa Kristo atakuwa na matendo mema, tumeona kwamba ni kudhihirisha wema, ni kuwa na kujali wasiojiweza. Wakati watakapofikia pale, wale wanayotendewa hayo matendo, wao watamtukuza nani? Mungu. Watasema, Mungu shukuriwe sana, kwa sababu nilikuwa nilale njaa, Kwa sababu nilikuwa sina nguo, sasa umetumia fulani ameniletea nguo, jina lako lifanyeje? Litukuzwe. Hiyo ni kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ni ya sura ya 9 na mstari wa 14. Sasa wanasema hapa Yesu anataka wafuasi wake waweje. Kitabu cha hiki kitabu kinaitwa Huduma ya Kikristo, ni sura ya 17. Wanatuonesha maneno ambayo Kristo anataka watu wake waweze kuwa nayo kwa ajili ya utukufu wake. Maandiko yanasema hivi, ni ukurasa wa 185. Matendo mema ni tunda ambalo Kristo anataka tuwe nalo. Maneno mazuri ya shukurani, ya ukarimu. Maneno mazuri ya nini? Ya ukarimu, ya kuwajali maskini, wahitaji, wanayoteseka. Wakati mioyo inapohurumia mioyo iliyolemewa na mizigo na kuvunjika moyo na huzuni, wakati mkono unapotoa kwa mhitaji, wakati wasio na nguo wanavikwa nguo, wageni wanakaribishwa katika nyumba yako, na ndani ya moyo wake malaika hukaribia, na mfululizo wa ajabu hupeleka, wanasema anasema na mfululizo wa majibu unapokelewa mbinguni. Ni kitabu kinaitwa Huduma ya Kikristo 185, kwa Kiingereza ni 187, paragrafu ya 3. Malaika wanakaribia, wanawasikiliza vile wanasema yale matendo mema ambayo wanadamu wanatenda hapa ulimwenguni, malaika wanakaribia, wao wanayatengeneza mpaka yanapelekwa mbinguni wakiyafanya kama wimbo. Ndio nyimbo zinaimbwa wapi? Kule mbinguni. Ndio maana Yesu kumbe kanisa au watu wa Mungu ulimwenguni, Mungu alikuwa anataka watu wote wawe watu wa kumtukuza nini? Wamtukuze Mungu, kwa sababu wengine wamekula, wengine wamevikwa, wengine maskini wamesaidiwa. Kila mtu anaenda akisema Mungu asifiwe, nimesaidiwa, Mungu asifiwe, Mungu asifiwe. Hayo maneno ndiyo malaika alisema kwamba ni mcheni Mungu na kufanyaje? Na kumtukuza. Nitarudi maneno haya, alafu akasema matendo mema ni tunda ambalo Kristo anataka tuwe nalo. Hilo ndilo tunda ambalo Yesu anataka tufanyeje? Tuwe nalo. Maneno mazuri, matendo ya ukarimu, ya kuwajali maskini, wahitaji, wanayoteseka. Wakati mioyo inapohurumia mioyo iliyolemewa na mizigo na kuvunjika moyo na huzuni, wakati mkono unapotoa kwa mahitaji, wakati wasio na nguo wanavikwa nguo, wageni wanakaribishwa katika nyumba yako. Wageni wanakaribishwa katika nyumba ya nani? Katika nyumba yako, na ndani ya moyo wako malaika hukaribia, na kwa mfululizo wa majibu wanapeleka mbinguni, yanapelekewa mbinguni. Kila tendo la haki, huruma na ukarimu hufanya sauti tamu mbinguni. Tendo la ukarimu na huruma na nini tena? Na sauti tamu, anasema inapelekwa, inafanywa kuwa kama wimbo, unapelekwa wapi? Mbinguni. Hiyo ni hatua ambayo malaika alikuwa anataka kuwaita watu ili wajifunze kumtukuza Mungu, wajifunze kumcha yeye, kwa maana saa yake ya hukumu imefanyaje? Imekuja. Ya tatu ambayo aliongea akasema kwamba msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nini?
Na nchi.
Na nchi. Kwa hiyo watu kama tumekwisha kuelewa amri zake, tumekwisha kuwa na matendo mazuri, tunapaswa kuelewa na namna itupasavyo kumwabudu Mungu. Akasema mfanyeje? Msujudieni yeye. Kumsujudia ni aje? Nitasoma mafungu machache kwa sababu watu wanapo ni kama Biblia yote Ukianzia kama Mwanzo unafika Ufunuo, ni kama kila mtu alitangaza ujumbe wa malaika wangapi? Wa kwanza, kwa sababu ni ujumbe wa milele, kuna waliouhubiri. Nitasoma kitabu cha Zaburi 95 mstari wake ni wa 3 hadi wa 7. Namna itupasavyo, akasema, kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote, mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Hata vilele vya milima ni vya Mungu. Huko bonde za milima zimo mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Anasema mstari wake, anasema ni vyake, bahari ni yake, yeye ndiye aliyeifanya, na mkono wake uliumba nchi kavu. Njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Mungu aliyetuumba. Njoni tufanyeje? Tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za nani? Mbele za Mungu aliyetuumba. Malaika wa kwanza ni kama amenukuu haya maneno ambayo Daudi alisema mfalme. Zaburi ni 95 mstari wa 3 hadi wa 7. Njoni tuabudu. Maandiko yanatuambia kwamba watu wanapomwabudu Bwana wanapaswa kudhihirisha haya mambo. Watu wanapomwabudu Bwana wanapaswa kudhihirisha haya mambo. Katika kitabu kinaitwa ni kile kitabu kinaitwa, niliwaambia ni kitabu kinaitwa Wajumbe wa Kristo, Gospel Workers. Kinasema hivi,
Mwaka gani?
Hakina mwaka, ni kitabu,
1990 1500.
ni chapter Gospel Workers.
Inakuanga mbili. Inakuanga mbili.
Ni moja. Kizungu iko, wanasema ni sala mbele ya watu. Panasema kwamba ni ukurasa wa 95 ya Kiswahili, lakini somo lenyewe ni sura ya 19 ya hiyo mtaiangalia kwa Kizungu. Anasema kwamba katika sala ya hadharani ya watu na faragani pia yatuhusu kupiga magoti mbele zake Mungu, tukiomba dua zake, tukiomba dua zetu kwake hadharani ya watu. Kuna watu wengi ambao wanakuwa katika makampuni mengi, 94 na 95. Wanapomwambia kwamba sasa mzee, ukiwa kwamba labda uko kwa jopo la walimu au uko katika mashirika huko nje ambayo sio kanisani, sasa wanakuchagua wanasema wewe ndio utaomba, kitoko si utaomba. Sasa wanapokuchagua kwamba utaomba mbele ya wale waheshimiwa, sasa akili zako zinachanganyikiwa, unasema sasa hao watu nitawaambia wapige magoti na hawajazoea, si ndio? Hawajazoea. Sasa unaanza kuogopa, unasema sasa nikipiga magoti si watanilaumu. Ndipo sasa na wewe unaanza kufanyaje? Unajilaumu mwenyewe, unaona kwamba kupiga magoti inaaibisha. Inaaibisha, usingefaa kupiga magoti pale. Alafu sasa nabii anatuambia kwamba katika sala ya hadharani ya watu na faragani pia yatuhusu kupiga magoti mbele za Mungu tukiomba dua zetu. Yesu aliye kielelezo chetu alipiga magoti akaomba. Yesu aliye kielelezo chetu alipiga magoti akafanyaje? Ni Luka 22:41. Yesu anasema juu ya wanafunzi wake imeandikwa kuwa wao pia walipiga magoti na kuomba. Matendo ya Mitume 9:40. Matendo ya Mitume 20:36 na 21 fungu la 5. Paulo anasema nampigia Baba magoti. Hapo ni Waefeso sura ya 3:14. Katika kuziungama mbele za Mungu dhambi za Israeli, Ezra alipiga magoti. Ni Ezra 9:5. Danieli akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali na kushukuru mbele za Mungu wake. Akasali mbele za nani? Mbele za Mungu wake.
Wanasema kicho halisi kwa Mungu hutokana na kujua ukuu wake usio na mwisho na kutambua kuwako kwake. Kwa kumjua hivi yule asiyeonekana, kila moyo ungechomwa sana. Wanasema saa na mahali pa maombi ni patakatifu. Saa na mahali pa maombi ni pa aina gani? Ni patakatifu, kwa sababu Mungu yuko hapo, na kichwa hudhihirishwa kwa moyo na mwenendo wa mtu. Upendo unayoongozwa utazidishwa. Ndiyo maana mnajua kwamba watu wa Mungu ndio andiko maandiko. Tukiwa wasomi wa maandiko itatuwezesha kutambua manabii wa nini? Wa uongo. Ndio maana Yesu amesema kwamba mtawatambua kwa matendo yao. Tunaposoma maandiko vizuri kuhusu ujumbe wa malaika wa kwanza, unatuonesha kwamba huu msingi hata kanisa la Kiadventiste limeuangusha mapema. Mmesikia? Ni ujumbe wa malaika wangapi? Lakini kwa nembo zao wanasema wanatangaza ujumbe wa malaika wangapi?
Watatu.
Ni kuutangaza kwa maneno, lakini kwa matendo wanafanyaje?
Wameangusha.
Ndivyo Yesu akasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa nani? Ndio maana katika matengenezo ujumbe wa malaika wa kwanza wa Adventist, Seventh Day Adventist hawana sehemu. Huu ujumbe wa malaika wa kwanza wameukataa. Wamefanyaje? Unaosemaje? Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imefanyaje? Msujudieni yeye. Hili neno ukifika kwa Wasabato huko ndani hekaluni unasema hivyo, wanakufanyia vita, wanakutengenezea, wanakuandalia vita, kama vile Wakatoliki wanapinga mtu yote anataja Sabato. Kwa hiyo hawana ujumbe wa malaika wangapi? Wa kwanza. Na wanasema kwamba kichwa kinapaswa kuwepo. Ndio maana wanasema msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Nisingeenda mbali sana kwa hiki kipengele, kwa sababu watu wengi wamekataa. Hata na hivi vikundi vyote ambavyo mnaviona vingine vinajiita reformers, mkiwaweka kwa huu mzani hawataweza kukanyaga. Wale ambao hamjatembea mkabiliane nao mtawajua vizuri. Mkifika hapa wanakataa, wanasema si lazima. Si lazima. Lakini malaika anasema kwamba Yesu kielelezo chetu, akapiga magoti akafanyaje? Akaomba, na ndiye anatuambia kwamba tujifunze kwake. Huu ujumbe wa malaika wa kwanza ni kwamba huu ujumbe ambao malaika wa kwanza anaurudia tena, kuna wengine walioutangaza wa kumcha Mungu na waliweka katika matendo yake. Ndio maana hiyo sehemu inatuonesha kwamba kumbe madhehebu pamoja na hao wote ambao wanakiri kwamba wanatangaza ujumbe wa malaika watatu, wamefanyaje? Ujumbe wa malaika wa kwanza wameutoa. Na sasa ningeuliza, mtu anaweza kuwa na ujumbe wa malaika watatu bila kuwa na ujumbe wa kwanza? Mzee Richard, inawezekana? Ni namna gani mtu anaweza kuwa na ujumbe wa malaika watatu na huku hana ujumbe wa malaika wa kwanza?
Haiwezekani.
Lazima uanzie kwa ule wa kwanza kuja ya pili, ya tatu.
Basi ukiwa na yule wa kwanza na yule wa pili atapata nini? Nafasi. Kwa hiyo wanapokuambia kwamba sisi tunashika Sabato, waambie kwamba ujumbe wa malaika watatu hawana. Tunaenda katika ujumbe huyu malaika wa pili, yeye anasema kwamba umeanguka, umeanguka nani?
Babeli.
Babeli. Ni kama yeye hana maneno mengi, alionyesha kwamba Babeli tu, si mnaiona hii imeanguka. Na malaika watatu, mahali ambapo tunapaswa kuzingatia sana ni kama malaika watatu anarudi tena katika ujumbe wa yule malaika wa pili.
Malaika wangapi? Watatu, kwa sababu amesema mambo matatu. Jambo la kwanza amesema kwamba mtu yeyote atakaye muabudu nani? Mnyama.
Nyama.
Mnyama ni nini? Mnyama wanasema ni ufalme ambayo unaongozwa na Ukatoliki. Yaani mamlaka ya Ukatoliki. Kukubali vitu ambavyo vimewekwa na Ukatoliki katika yale ambayo mmesikia tumepata kusoma hapa, ametufundisha mafundisho yale yaliyowekwa na Ukatoliki, lakini yakaingia ndani yakawa yamevikwa, si ndio?
Mafundisho ya uongo.
Yakawa yamevikwa vazi takatifu, na kumbe ni Ukatoliki. Yote ni kumwabudu nani? Mnyama. Mnyama ameweka nini? Mnyama ameweka Jumapili, watu wanafuata. Mnyama ameweka, ukisoma ile kitabu ambayo ametusomea kanuni, mnyama yani Ukatoliki uliandaa vitu ukaorodhesha vizuri vikakomaa. Halafu mataifa wao wanakuja kufanya nini? Wanachuna, wanapeleka kipengele wanachoita kubariki ndoa, kuunganisha bibi na bwana. Ni wanani ambayo wameshaona mchungaji akiunganisha? Ehe, yule mzee ameona na yule na wengine sawa. Na sasa ukisoma Biblia yote kuanzia Mwanzo kufika wapi? Ufunuo, hakuna maandiko ambayo yanasema kwamba anayeunganisha bibi na bwana ni nani? Ni mchungaji. Hakuna. Hiyo ni kanuni, na katika vitabu vinavyoitwa hizi za Kikatoliki ndizo zinasema hiyo kifungo, hicho kipengele kimewekwa na mapapa, wakasema idara au sakramenta ya harusi ya ndoa itakuwa takatifu inaposhikanishwa na mapadri au mapapa.
Question.
Ngoja sasa, madhehebu yote yaliyotoka huko nao wakavaa ile koti, wakasema na sisi ili mwanaume na mwanamke, ili ndoa yake iwe kamili, lazima iwe imeunganishwa na nani?
Kwanza
Na hii imeleta uzinzi sana. Imefanya mwanaume anaachana na mke wake, wanasema kwani hiyo ndoa ilikuwa haijakamilishwa kwa mchungaji bwana. Kesho anaenda kuoa mwingine. Analeta kasichana kadogo kale kazuri ambako amechagua baadaye, anasema hii imeunganishwa, hii sasa nataka nioe. Mchungaji analijua kwamba mtu ameacha mke wake na watoto wangapi? Watatu, lakini kwa sababu hakubarikiwa na yeye, hiyo sio harusi, sio ndoa. Mpaka imeshikanishwa na nani? Na mchungaji. Ndio nzuri sasa hiyo. Hiyo yote imetoka wapi? Kwa mnyama. Ya pili ambayo wamesema wanasema na sanamu yake, mtu akiabudu mnyama na nini?
Na sanamu yake.
Sanamu ya mnyama ni nini? Sanamu ya mnyama ni nini?
Jumapili.
Sio Jumapili, hapana. Sanamu ya mnyama sio Jumapili. Jumapili ni alama ya mnyama.
Ibada. Ibada yake.
Hapana. Kitabu maandiko yanatuonesha kwamba tunatakiwa kuelewa ujumbe wa malaika watatu, ndio?
Muungano wa makanisa.
Bas, aha. Wanaeleza mambo matatu ili kanisa watu wawe katika kuwa, yani mmesimama katika sanamu ya mnyama. Ni kwanza ni muungano wa madhehebu, sio muungano wa kanisa na serikali. Ni kwamba makanisa yale yanayojumuisha kuungana wao kwa wao, wote wanakuja, wengine wanakuja, wanachangamana pamoja, wanakuwa na kiongozi mmoja. Wale wanasema ndiko kutengeneza sanamu ya nani? Ya mnyama. Ehe. Nitakupa nafasi.
Ndio wanatengeneza sanamu ya nani? Ya mnyama, ambayo mlisikia watu wanalalamika, wanasema nakwenda kusajili, nayo ni shida. Lakini shetani ni mjanja. Shetani ametega mitego kama vile unavyoenda baharini wanatega samaki. Shetani yeye hataki kwamba uanguke hapa, uanguke hapa. Hata ukiangukiwa na muti ni kifo tu anataka, si ndio? Akatega kwanza ni kuabudu Jumapili, kukubali na kupokea mafundisho yote yaliyotengenezwa na nani? Na Roma. Ukiyakubali tu hakuna shida hata kuabudu huko. Ya pili ni kwamba madhehebu yote yale yaliyotoka kwake, hataki wa Protestanti na vikundi vyote virudi kwa nani? Kwake. Hapana, bali wanataka vyote vifanye nini? Vijikusanye pamoja,
Hiyo ni group.
viwe vikundi, viwe kwa sako, vinawekwa kwa pamoja katika nchi mbalimbali. Unaona, ndio sasa serikali inafanya ushawishi kwamba dini zote zifanyeje? Ziungane. Na hii watu wote wa Kristo wasipoelewa namna ya muundo unayounda sanamu ya mnyama, wengi hawaelewe, wanaambia kwamba simuandikwe tu. Mumesikia? Simufanyeje? Sasa na hawa watu sasa turudi SDA ambao wanahubiri ujumbe wa malaika watatu, nao wako katika huu muungano.
Ndio.
Wako katika nini? Kumbe kama wako katika ule muungano, hawako katika sehemu ya ujumbe wa malaika wangapi? Wako katika sanamu. Wako katika sanamu. Hawajaenda katika alama, lakini katika sanamu wako. Ndio maana leo inakuwa vyepesi sana, inakuwa vyepesi kwao kama kuna shida ambayo imejitokeza, basi unaona polisi wanakuja kumaliza kesi. Nitasoma kitabu kidogo hapa kinaitwa Mlima wa Baraka.
Mount of Blessing.
Mlima wa Baraka. Na nafikiri kwamba hapa nitasoma machache, halafu msikie kwamba kanisa linapofikia mahali ule wa kwenda kuomba msaada kwa serikali. Maandiko ni ukurasa wa 155. Pa maandiko yanasema kwamba wanadamu wanapoendeleza roho ya namna hii ya kuwalaumu wengine, haiwatoshi kuonyesha tu jambo lile wanaloweza kuwa nalo ni kama ni kosa la ndugu yao. Wasipoweza kwa upole kumfanya atendo tendo la kufaa kama waonavyo, basi watatumia nguvu. Watatumia nini? Kwa kadri wawezavyo watawashurutisha wengine wafanye matakwa yao. Hivyo ndivyo walivyofanya Wayahudi katika siku za Kristo, na hivyo ndivyo pia linavyofanya kanisa wakati wowote ambapo limepotelewa na neema za Kristo. Mnaona? Likijiona kuwa limepotelewa na mvuto wa upendo, basi limetumia nguvu za serikali kwa kuzifikiriza amri zake na kuwalazimisha watu washike kanuni zake. Na kushikiliza watu washike kanuni za nani? Kitu ambacho kinaonyesha wakati kanisa limepoteza neema ya Kristo. Wakati kanisa limepoteza neema ya nani? Ya Kristo, ndipo sasa linaandaa njia ya kwenda kutafuta serikali. Na hapa wanasema hivyo ndivyo asili ya amri, ndi asili, anasema hivyo ndivyo asili ya amri zote za kidini ziwekwazo na mamlaka ya kidunia.
Tena ni asili ya mateso yote tangu siku za Habili mpaka zamani hizi. Kristo hawashurutishi watu, ila huwavuta kwake. Kristo anatumia nguvu ya namna moja tu, yaani mshurutisho wa upendo. Kanisa linapoanza kutegemea nguvu, tusikilizane watu wa Mungu. Kanisa linapoanza kutegemea nguvu za kidunia, basi inadhihirishwa kuwa uwezo wa Kristo haumo ndani yake. Peji 153. Wakati kanisa linapopungukiwa neema ya Kristo, alafu linaenda kutafuta nguvu wapi?
Kwa serikali.
Kwa serikali, ni ishara tosha kwamba uwepo wa Kristo tena haumo ndani ya kanisa. Sasa ndio maana juzi tukauliza mnaenda kusajili kwa lipi? Walijibu mnaenda kusajili kwa lipi?
Hawakujibu.
Jibu lilishindikana. Na ndio maana wanatuambia kwamba kumbe unaweza kushika Sabato na unaabudu sanamu ya nani?
Jama.
Unaweza kuwa hauko hekaluni kule SDA na kwa Protestanti, lakini mkiwa katika ile sanamu ya nani? Ya mnyama, mwisho na mwisho mtajikuta mmepokea nini?
Alama.
Alama yake. Nafikiri kwamba muda ukienda lazima tuelewe kwamba ni namna gani kumbe tunaweza kuwa na ujumbe wa malaika wangapi?
Watatu.
Watatu. Kumbe ni kujihadhari sana. Unaweza kuwa haujanaswa pale, lakini umenaswa wapi?
Hapa.
Haujanaswa kwa mnyama ionekane kwamba na wewe umefanya hivi, wala hujatengeneza sanamu zile za kuchonga na kuziabudu, lakini uko katika yale mafundisho yale ambayo yako humu. Ndio maana malaika anasema mtu awaye yote atakayeabudu mnyama na sanamu yake na kupokea. Katika Selected Message wamesema kwamba mvinyo wa Babeli, Ya hiki kitabu ambayo nimesoma nitakuonesha,
Ungemwambia chapter, ungemwambia chapter.
kwani hii na chapter.
Mlima wa Baraka.
Mlima wa Baraka ni sura ya
Mount of Blessing.
of Blessing ni sura ile ya 5. Ngoja nione. Ni sura ya Mumesikia kwamba kanisa linapoanza kutegemea nguvu za serikali ni ishara tosha kwamba uwepo wa Mungu hauko wapi?
Au umetoka kwake.
Haumo ndani mwake. Ni sura ile ambayo inasema sala ya Bwana, lakini nafikiri ndio ya mwisho. Katika kitabu cha huduma ya ujumbe chagulifu wanatuambia kwamba mvinyo, yani mvinyo wa Babeli ni mambo matatu, ili watu waonekane kwamba watu wamelewa. Ya kwanza ni kukubali na kuabudu siku iliyowekwa na nani? Na mnyama. Siku ya ngapi hiyo?
Ya Jumapili.
Ya Jumapili. Ya pili ni kukubali ibada za wafu. Ibada za wafu, umizimu. Watu wanakubali kwamba mtu alikufa jana, lakini anazikwa leo. Lakini watu wanaomba Mungu, oh Mungu, tunakuomba huyu mwenda zake ambaye ametuacha, basi utusaidie umuweke mahali pema. Wapi? Peponi. Na alikufa juzi na amekaa huko mochari, lakini wakati wa mazishi juzi tulienda kwenye mazishi, nikashangaa walikuwepo wachungaji 10 na ngapi? 15 wa Kiadventist pamoja na president wao wa 16. Sasa watu wakawa wamelisonga lile jeneza sana, wakalisonga sana. Yule pastor aliyekuwa anaongoza program akasema, jamani, kwa mila za Osaboti ukiendelea kusogelea ule mwili sana si vizuri. Tunaomba tafadhali mumpishe ili msiendelee kumzuia, halafu mkafunga njia zake za kwenda mbinguni.
Ati msonge kando.
Msogee kando ili msizuie njia, msimzuie. Na ni mchungaji ndiye anafanyaje?
Anaongea hivyo.
Na yule marehemu alikuwa na siku 18 amekufa.
Sasa wanasema kwamba mkiendelea kumsonga sana na kumwangalia sana itamzuia asiende wapi? Asiende mbinguni. Hiyo ndio wanatuambia, ndio.
Mwalimu, katika Ufunuo 13 kuna maneno ambayo huwa kwa mara kwa mara yananipea kizungumkuti, kwa sababu ni maneno ambayo yaliyo wazi. Katika Ufunuo 13 ukifuata kutoka mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10 hayo maneno yanamzungumzia mnyama fulani mwenye tabia fulani na kazi zake zote zimenakiliwa pale. Katika mstari wa 11 mpaka mwisho huo mlango inamzungumzia mnyama mwingine naye mwenye tabia tofauti, mwenye pembe mbili za mwana kondoo, lakini inasemekana yeye akafuata nguvu ya yule, akatumia nguvu ya yule mnyama wa kwanza, na pia akanena kama njoka, na yeye akalazimisha watu wote kumwabudu yule mnyama wa kwanza, na akafanya jambo lingine, akalazimisha watu kumwabudu sanamu, akapewa nguvu ya kumtia pumzi yule sanamu, na akawalazimisha watu wote kumwabudu.
Kumtengenezea yule sanamu.
Tena akalazimisha watu kutiwa alama ya mnyama yule wa kwanza na hesabu yake na jina lake.
Chapa.
Kwa hivyo ninapoangalia haya maneno, sababu tumeambiwa mtu awaye yeyote atakayemsujudia yule mnyama au sanamu yake na kukubali kuwekwa hivi vitu vyake vyote, atakunywa katika kikombe cha ghadhabu ya Mungu. Kwa hivyo tunapokuwa sisi tunahubiri, tunasema mnyama wa Ufunuo 13 mstari wa kwanza mpaka wa 10 ni fulani. Je, na tuna huo uwezo wa kusema sanamu ya mnyama ni fulani?
Ehe, sanamu ya mnyama sio fulani, bali sanamu ya mnyama ni nguvu, au wanasema ni muungano, kwa sababu yule mnyama aliyetoka nchini, wanasema maandiko yanatuonyesha kwamba ni Amerika ya Uprotestanti. Ule Uprotestanti ndio ulitengeneza pembe ngapi? Mbili, mfano wa mwana kondoo, lakini nao wakanena kama nini?
Njoka.
Kama joka. Ukienda Ufunuo 17 inatuonyesha kwamba wale wakati wale wanapotengeneza wale ule muungano wa kidini utakuwa na mamlaka kama yule wa kwanza, kama yule mnyama wa kwanza.
Yule mnyama wa kwanza ni nani?
Ehe. Yule mnyama wa kwanza, maandiko yanatuambia kwamba ni upapa au ni serikali za Ukatoliki zinazoongoza ulimwengu, kwa maana ndiyo iliweza kubadili majira na nyakati na kunena maneno kinyume chake aliye juu.
Mwalimu, kuna kitu sijakuelewa. Tunapozungumzia yule mnyama wa kwanza, tunasema ni serikali ama ni Ukatoliki ambao ulitumia serikali
Ni Ukatoliki. Ni Ukatoliki ambayo ulitumia serikali.
Pamoja na dini hiyo system pamoja dini
system.
Yeah.
system yake.
Nilikuwa na kitu ya kusema mwalimu, sijui kama utanikubali niongeze dakika ingine moja, alafu nitawacha tu sababu
Na hata mimi nataka nimalize kwa dakika 3.
nitakupatia. Kwa hivyo mimi kivyangu, kulingana na vile nachunguza maandiko na kuelewa kwangu, si kuelewa kule Roho ameniambia ndio hii niseme ati Roho amesema, lakini according to my view,
Yes.
mimi naangalia naona ule ulikuwa ni mfumo wa dini na serikali vikishirikiana na mambo yake yote iliyofanya. Amerika iliposimama ikatumia ile nguvu ya upapa na ikawalazimisha watu kumwabudu yule mnyama ambaye ni upapa. Tena Amerika ambayo tunasema ni mnyama wa pili anapatikana pale kwa kuwa na nguvu ya kutengeneza sanamu na kuitia pumzi. Kwa hivyo mimi kivyangu naamini ni muundo wa dhehebu ambalo huo
Oh.
mfano wa mnyama. Kivyangu mimi ukiniuliza nitakwambia sanamu ya mnyama ni dhehebu ambalo lilianzia Amerika na likafuata likaiiga ile njia ambayo Ule upapa ulikuwa umeenda nayo. Hebu ni refer kitabu yenye umesoma. Umesema kanisa ambalo limewacha njia za Mungu, Mungu hayupo pamoja na nani?
Nao.
Nao. Katika Ezekieli 16 mstari ule wa 44 inasema, na watu ambao wenye hekima watakaponena watasema hivi juu yako, kama vile mama alivyo ndivyo na wana wali wake walivyo.
Alivyo na binti wake walivyo.
Kwa hivyo dhehebu ambalo ni mfano litaiga njia ile ile ya, unajua, wacha nirudie kitu moja. Yule mnyama wa kwanza alianzia, anaonekana ametoka katika bahari, na hivyo tunasema ni nchi ambayo bahari ni wingi wa watu, ni nchi ambayo iko na watu wengi ama densely populated, ambayo tunakubali ilianzia kule Europa. Ni dhehebu ambalo ama ni muundo wa kiserikali, dini ya na serikali ambayo ilianza wapi?
Ni dini.
Kule Europa. Alafu hii naye inaonekana inaanzia wapi? Amerika. Kuna kitu mimi huwa nafikiri kivyangu. Na
Lakini si mawazo yatakuja baadaye au?
ni hivyo, sina shinda.
Maswali yatakuja baadaye ili tuweze kukamilisha.
Ni kweli.
Sasa mtauliza baadaye kwamba yule wanasema sanamu ya nani? Sanamu ya mnyama, wakati dini za ulimwengu za Kiprotestanti zitakapokuwa yanasema wakati ule muungano wa kidini utakapokuwa umekamilika, nao watakuwa na mamlaka na uwezo wa kunena kama yule mnyama wa wapi? Wa kwanza. Wao ndio watanena kwamba mtu awaye yote asiyeabudu nani? Asiyeabudu mnyama. Mnyama si atakayejitakia, bali yule mnyama sanamu ndiyo itanena ili iweze kuwatesa wale ambao hawatakubali nini. Ndio maana unaona wanatega mtego polepole ili kila ukitaka kuwa mhubiri wewe njoo ufanyeje register.
Registration.
Lakini maandiko yamesemaje kwa watu wa Mungu? Nikimalizia kitabu cha Hesabu kinatuonyesha kwamba watu wa Mungu, soma vizuri 23 na 13. Ujumbe wa malaika watatu hapa wanatuonyesha kwamba kutoka kilele cha majabali namuona, na kutoka mlimani na mtazama, angalia ni watu wakao peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa. Hawatafanyaje?
Hahesabii pamoja na mataifa.
Hawatahesabiwa pamoja na mataifa. Kwa hiyo watu wa Mungu ili waweze kusimama mahali ambapo wataweza kusimama kama watu wa Mungu, ni kwa sababu watakuwa watu wa pekee. Kama vile Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu na kanisa lake ni la kipekee, wanasema halitahesabiwa pamoja na nani? Na mataifa. Sasa shetani kazi yake kwanza ni ili watu wote awaweke katika nyavu zake. Awaweke katika nyavu zake. Wale wote ambao naona wanasema na sisi ni wasabato, na sisi ni watengenezaji, lakini kwa sababu shetani ameweka faida mbele zao, ndio maana wanataka kwanza waandikwe, waingie humo. Wengine, kuna wengine nilishangaa hata vitabu na namba zimejaa hapa Kenya. Watu wanapoenda kuandikishwa wanaambia hilo jina, hayo majina yote yamefanyaje? Yamechukuliwa. Labda mtafute lile ambalo mtakuwa anda yao, mtafute jina lao muweze kushirikiana nao. Ndio maana watu wa Mungu tukielewa kwamba kumbe shetani anatega wanaume, anatega wanawake ili aone kwamba wataweza kuabudu, wasimwabudu Mungu, wakubali mafundisho, wakubali sheria zilizowekwa na kanuni zilizowekwa na mnyama, wote wataweza kunaswa na watakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Ndio maana watu wa Mungu, ujumbe wa malaika watatu unaonekana kwamba ni onyo kali kwa walimwengu wote. Ni onyo kali kwa walimwengu wa aina gani? Wote. Ndipo maana ujumbe wa malaika mwingine yeye anasema, enyi watu wangu tokeni kwake. Mungu atubariki sana na atuwezeshe kutambua haya kwamba kumbe malaika wa kwanza ni kwamba anataka kuturudisha katika tabia nzuri, anataka kutufundisha namna tupasavyo kumwabudu Mungu, anataka kutufundisha namna tupasavyo kuwa na matendo mazuri, Ili Mungu aweze kupata utukufu wake. Malaika wa pili naye ni kuambia kwamba Babeli imefanyaje? Imeanguka. Ule muungano wa kidini umeanguka. Sasa malaika watatu anatuambia kwamba tujihadhari. Ni tahadhari anatoa. Mungu atusaidie na atupe uelewa kupitia jina la Kristo Bwana wetu. Amen.